Wanafunzi wa kidato cha sita wanamaliza masomo yao au wameshamaliza, wanajiandaa kwa mitihani na kuendelea na maisha. Hiyo ni jambo kubwa katika maisha yenu. Tunaita hii ni milestone. Ni milestone itakuwa mmefikia. Tukiwa hapo nje, niliwaambia wale waliokuwa nyuma yangu, kwa sababu nilikuwa naona kwenye tabasamu yao furaha. Nikawaambia mimi nilikuwa na furaha ya namna hii miaka karibia 42 iliyopita. Wakaniambia mwongo. Mimi ni mhenga. Mimi ni mtu wa zamani. Kwa hiyo hii furaha yenu naitambua, lakini siku zote katika maisha tunakuwa na furaha wakati tunapofanya mambo na kufanikiwa. Baada ya mambo mengi, na nilikuwa na nia ya kwangu kubwa kabisa ya kufanya jambo ambalo nililitamani tangu nikiwa mtoto. Mimi natoka Moshi na kila siku naona mlima Kilimanjaro. Nilitamani sana kupanda mlima Kilimanjaro. Nilishapanda mlima Meru nikiwa form 3. Sasa lakini kikwazo alikuwa ni mama yangu. Ilikuwa hataki kusikia hilo jambo. Nikavizia, amefariki karibia miaka 3 iliyopita. Nikaamua kupanda sasa, hamna kipingamizi. Sasa lakini nilimwambia nisi wangu mmoja ambaye Sister Njao alimfundisha, ni mama ana watoto watatu sasa hivi. Nikamwambia mimi nataka kupanda Kilimanjaro, nimeshafanya mipango yangu. Akaniambia, "Uncle, that is a very bad idea." Lakini mimi sikumsikiliza, nikamwambia wenzangu kwamba napanda mlima Kilimanjaro, wakacheka. Basi nikafanya mazoezi, nikafanya mipango yangu, nikapanda siku 4 kupanda, siku 2 kushuka. Lakini nilipofika Uhuru Peak asubuhi ile nilikuwa na furaha sana, kwa sababu nilikuwa nimetimiza ndoto ya maisha yangu. Sasa hiyo ni kupanda mlima, lakini mnatambua katika maisha kuna milima mingi ya kupanda. Hata nyie, huu ni mwanzo tu. Hii ni mojawapo ya hatua nyingi ambazo mtapitia katika maisha kuwa na mafanikio katika maisha yenu. Na ni haki kabisa kuwa na furaha mlionao, jipongezeni. Nasema hivyo kwa sababu pia ni bahati. Wako wasichana kama nyie ambao wana uwezo mkubwa, lakini kutokana na kubanwa na desturi zao na labda uelewa wa wazazi wao, basi unakuta wanaishia hivi hivi. Tuna wenzetu ambao wanafanya kazi katika jamii za wafugaji. Hiyo challenge ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi katika mojawapo ya mission zetu imebidi tujenge bweni au hostel kwa ajili ya wasichana wasirudi nyumbani, kwa sababu kama nyie mkimaliza katika jamii hiyo labda nusu ingeolewa. Unaweza ukaona hiyo. Kwa hiyo hii ni bahati mlionayo, mna wazazi ambao wanawapenda na wamewagharamia. Elimu ni gharama, lakini mimi napenda nione kwamba mnaangalia mbali zaidi. Nikiwaambia labda hao walioko form 6 wafunge macho hata kwa dakika moja, ujaribu kuleta kama sinema, ujiulize ni watu wangapi wameshiriki wewe kuwa jinsi ulivyo. Ni wangapi ambao wamejitoa kama sadaka kwenye malezi na kwa gharama zote, na wale ambao wote wamekuhudumia ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo mimi nataka jambo moja, nyie form 6 leo muwe na hilo kichwani kwenu, mnavyompa Mwenyezi Mungu shukrani kwa hatua mliofikia na jinsi mnavyojipongeza na wengine wanawapongezeni, muwe na hilo kichwani kwenu kutambua kwamba sio hivi hivi, haikutokea tu kama mazingaumbwe. Don't take this for granted.
Mungu katika hili, lakini pia kuna watu wanaowapenda, watu wanaowajali, wamewawezesha kufikia hatua hii. Sasa huku naona huku mko wanafunzi zaidi, lakini kule nyuma pia wako wazazi. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Basi sasa mimi nataka nyie wa form 6 muwapigie makofi hao wazazi wenu. Pia nataka muwapigie makofi walimu na walezi wenu hapa shuleni. Ukiona mtu ambaye hana shukrani ni mtu hatari sana. Semeni, mtu ambaye hana shukrani ni mtu hatari sana. Rudieni hilo. Kuweni siku zote watu wa shukrani. Na ndio hilo neno la Mungu linatuambia. Ule waraka wa Paulo kwa Wakolosai tuliosoma, kuweni watu wa shukrani. Fungueni macho kila siku unavohema, mshukuru Mwenyezi Mungu. Unavoona unapata mafanikio, unapata, una marafiki, una chakula, una mavazi ya kuvaa, kuwa mtu wa shukrani. Usikose shukrani hata siku moja. Jifunze siku zote kuwa mtu wa shukrani. Mimi nimefanya kwamba ni desturi yangu, wale wakina mama wanaotupikia chakula lazima niwaambie asante. Mshahara sio kitu. Asante kwa kupika. Yule anayekufungulia geti unavorudi jioni, mwambie asante. Yule anayetunza maua kule, mwambie asante. Kuwa mtu wa shukrani. Ukubwa wako unaonekana katika namna ambavyo unajali wengine. Unaweza ukawa na degree zote huku duniani, ukawa na utajiri wote huku duniani, lakini kama wewe sio mtu wa shukrani, wewe ni bure. Nafikiri sijamtukana mtu yoyote. Hiyo ni wazi kabisa. Tuwe watu wa shukrani, na tukiwa ni watu wa shukrani italeta tofauti katika maisha yetu. Kati yenu kuna ambao watakuwa na mafanikio makubwa, hatujui ni nini mtakuwa kesho. Mimi mmoja wetu niliyesoma naye Usa Seminary darasa moja, tukaenda mpaka tukafanya philosophy, ni naibu waziri na mimi ni padri tu. Sasa hujui utakuwa nani. Mwenzangu nilisoma naye ni waziri, mimi si waziri, lakini sijuti uamuzi wangu wa maisha.
Soma kwetu ni nini pia unachoweza kuleta. Akasema, Father, kuna mambo mengi, tuwasiliane. Sisi tuna group yetu, tukiwasiliana tutajua ni nini tunaweza tukawasilisha katika ile group. Tunajitambua fulani yuko wapi, akaambia yuko wapi, anajua, wanajua. Kwa hiyo sisi tunafurahi pia, na nafikiri hata Sister Njau na wengine wanafurahi kesho wanakuta mmekuwa watu fulani katika maisha, badala ya kukuta nyinyi ni headache, mnasumbua jamii, wakati jamii na wazazi wenu wameinvest kwenu, wamewekeza kwenu. Wazazi wenu hawahitaji hicho ambacho mtakipata huko, labda watakuwepo hawatakuwepo, lakini wanataka nyinyi mfanikiwe. Nyie kama nyie mkifanikiwa, ndio namna ya kuwashukuru wazazi. Tunakubaliana mafanikio yao si ndio shukrani yao kwa kwenu, ndio au hapana? Kwani mnangojea mahari hapa? Basi tusonge mbele sasa. Kwa hiyo wazazi wenu wanataka mfanikiwe, na inawauma sana, inauma wazazi sana. Mimi na wazazi ambao ni kama nyie, ni kama watoto wangu, ambao inauma mkifanya manyanga yenu, hiyo inawaudhi sana wazazi. Amwabariki wazazi wenu. Kwa hiyo nyie muwabariki wazazi wenu kwa matendo mema, muwabariki kwa kuwa na mafanikio pia katika maisha yenu. Katika somo la Injili tumesoma ile Injili inayohusu talanta, talents, gifts. Kwamba bwana mmoja alikuwa anasafiri akawaita watumishi wake kwa watatu, kila mmoja kadiri ya uwezo wake alipewa talanta, talents, na akasafiri. Kila mmoja kadiri ya uwezo wake aziinvest, aziwekeze na alete faida. Sasa mnajua hiyo hadithi, kuna ambaye alifanikiwa, wawili waliweza kufanikiwa, yule mwingine alikalia, alificha, alivyompuzi alificha ile talanta na hakuwa na chochote cha kuonyesha. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba yule bwana aliwaamini wote, ijapokuwa wote hawakupata sawa, lakini aliwaamini wote, aliwaamini na alikuwa anajua uwezo wa kila mtu na akampa alete kadiri ya uwezo wake. Lakini kuna mmoja ambaye hakufanya chochote. Unaweza ukamlaumu yule bwana? Huwezi. Na hivyo ndio hivyo Mungu anakufanya. Hata siku moja usiishi maisha ya kujilinganisha na mwingine. Utajipa headache tu ya bure na stress ambayo haikusaidii. Ishi maisha yako. Mwenyezi Mungu amekuumba na amekupa kila kitu unachohitaji kufanikiwa katika maisha. Tumia vipaji vyako vizuri. Mimi nakumbuka wakati bwana mmoja, wakati tukiwa primary school, alikuwa ni mjeuri sana. Alikuwa mbele yetu shuleni, na ilikuwa tukimuona alikuwa sort of a bully. Alikuwa anataka kutubuli, na ukimuona unamkwepa kwa sababu anaweza kupiga konzi bila sababu tu. Sasa huyu bwana hatukumpenda sana, na alikuwa apendi, alikuwa na urafiki sana na masomo. Basi tukapotezana tu. Siku moja nasoma gazeti, nikaona jina linafanana, jina ambalo ni common. Huyu bwana ambaye sidhani kama alifanya chuo kikuu, alisoma chuo kikuu au alienda mbali sana, lakini nilivyoona nikaona kwamba huyu bwana ndio yeye, nikathibitisha ni mchoraji mkubwa sana, reputed Usimamie ule uamuzi wako. Usiwe ni ile type ya watu ambao hawajui wanachotaka. Kama hujui unachotaka, Mungu atajua unachotaka. Mungu ameshakupa kipaji au vipaji tele. Ni wewe sasa, ni kama mgodi wa vipaji unavyo, ni wewe kufukua na kuvipa thamani. Kwa hiyo hili ndio umefikia hatua hiyo. Hii ndio milestone umefikia, lakini ni mwanzo. Huu ni mwanzo tu. Bado kuna maamuzi mengine na sherehe nyingine za mafanikio zinakuja huko mbele kama uko serious na maisha yako. Kwa hiyo huo ni ujumbe mwingine, muwe serious na maisha. Maisha hayana copy. Nyie hamjui carbon copy nini? Sisi tulikuwa tunajua kutumia typewriter, ilikuwa una carbon copy. Lazima unaweka carbon copy kule kwa sababu hatukuwa na kompyuta zama hizo. Kwa hiyo maisha hayana copy, ni haya tu, hamna mengine pembeni. Labda nyinyi siku hizi Gen Z mna elimu zaidi, mna ujuzi. Kuna maisha pembeni zaidi ya hayo mlionayo? Maisha si haya haya. Basi kama maisha ni haya haya, kuwa serious na haya maisha. Mmeelewa? Kwa hiyo sisi tuko hapa leo kufurahia, kusherehekea hatua ambayo mmefikia. Sio ndogo, sio ndogo, ni hatua kubwa katika maisha yenu, lakini pia ni mwanzo wa mengine makubwa ambayo yanakuja. Muwe wavumilivu. Hili ndio tatizo pia tulilonalo. Watu wana haraka sana katika maisha. Vitu vizuri vinakuja kwa uvumilivu. Chukua muda wako, nenda katika pace yako. Nimeshasema tena, tatizo la kujilinganisha na watu ni kujipa stress ambayo haiwezi kukusaidia chochote katika maisha yako. Usiende huko, kuwa wewe, be yourself. Mmenielewa? And you'll be happy. Utakuwa unalala mpaka unanguruma. Be yourself. Na una kila kitu, una kila kitu kuweza kufanikiwa. Sasa Mwenyezi Mungu amekujalia hizi karama katika tafakari yako, katika sala, zidi kuziona, ziwe wazi, ziwe mbele ya macho yako, na uzifanyie karama zako kazi zizae matunda. Lingine ninalotaka kuongezea hapo, shirikisha wengine. Ile kupewa karama usifiche au uzikalie. Shirikisha wengine. Kama una uwezo wa kitaaluma, una uwezo katika hili au lile, usiwe mchoyo, shirikisha wengine, saidia wengine, shika wengine mkono. Mmeelewa? Shika wengine mkono, mtembee wote, mtaenda mbali zaidi. Usiwe ni mchoyo. Mwingine hata mwenzako ukimsaidia akikupita ni vizuri tu. Kwani kuna ubaya? Hamna ubaya. Usione, usherekee mafanikio ya mwenzako. Watu sasa hivi wanakuwa ni very selfish. Mtu anaumia akiona mwenzake anafanikiwa. Usiwe mtu wa type hiyo, haikusaidii. Ni ulcers tupu unajitengenezea. Sherekea mafanikio ya wengine, furahia mafanikio ya wengine. Na la mwisho ni kuambia muwe watu wa sala. Kuweni watu wa sala. Hapa mmepata misingi au msingi mzuri. Najua kwamba mnapata ibada ya kawaida. Hiyo sio kwa bahati mbaya. Huo mpango upo wa kuwapa muda wa kukua kiroho, ni kukujenga pia. Unajenga mtu hapa kwenye kichwa, unamjenga mtu kimwili, nasikia chakula kinanukia vizuri, lakini pia unamjenga mtu kiroho. Mmenielewa? Huyo ndio mtu, ile holistic education, sio vipande vya elimu, hapana. Holistic education ambayo ina include aspects zote za binadamu. Hiyo ndio elimu ambayo imekamilika, ambayo mnapata hapa. Sasa sisi tutazidi kuwaombeeni ili mfaulu katika hii mitihani inayokuja, lakini mfaulu katika maisha na muwe watu ambao wanaongeza thamani katika jamii, katika familia. Na kama utaajiriwa, unaongeza thamani pale ulipoajiriwa. Kama utakuwa ni mtu wa kujishughulisha peke yako, una add thamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Katika siku hii ya furaha, katika siku hii ya kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani, tumgeukie Mungu ambaye si mchoyo, Mungu ambaye ni Baba anayetupenda. Tupalize sauti zetu, naye yuko siku zote tayari kutukirimu kadiri tunavyohitaji. Tumtolee sasa maombi yetu.
Tunawaleta e Baba, mapadri na masista na viongozi wote wa kanisa, uwajalie mema waweze kukutumikia siku zote katika wito wao na maisha yao hapa duniani. E Bwana.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wa Lourdes, msimamizi wa shule yetu, tunaiombea taasisi nzima ya shule yetu neema na baraka tele na ulinzi ili waendelee kuinua shule hii kwa mwenendo bora zaidi na zaidi. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Thomas wa Aquino, tunaomba Mungu wa milele utusaidie sisi wanafunzi wote duniani, hasa wa shule yetu ya Henry Gogarty Secondary School, tukiomba Roho Mtakatifu atupatie paji la elimu. E Bwana.
Kwa maombezi ya Malaika Rafaeli tunawaweka mikononi mwako wasafiri wote, hasa wazazi wetu wanaokuja kuhudhuria mahafali. Tunaomba uwabariki na uwalinde katika safari yao. Ee Bwana.
Ee Baba Mwenyezi, tunawaleta yatima na wajane mbele zako, tukiomba uwe baba yao, uwape matumaini siku zote na ulinzi wako. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba, tunawaleta wafungwa na watumwa, uwaongoze na uwajalie matumaini ya maisha, waweze kupata uhuru wao. Ee Bwana.
Kwa maombezi ya Bikira Maria tunaombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amani na ulinzi kwa wananchi wake. Ee Bwana.
Kuwaombea ndugu zetu marehemu msamaha wa dhambi zao na pumziko la milele mbinguni. Ee Bwana.
Mungu